Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Waheshimiwa mwenyekiti wa CCM wilaya, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa chama na serikali, pamoja na afisa mdhamini akiwemo, kamati ya ulinzi na usalama, mabibi na mabwana, wasanii wetu, waandishi wa habari, assalamu alaikum. Kwanza kabisa na mimi sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kuamka salama tukiwa wazima wa afya na kuweza kufika katika shughuli hii yetu ya leo. Vile vile niwapongezeni sana Jufe. Kabla sijaendelea chochote, nikupeni kwanza hongera. Mimi siku zote nilikuwa sijui, nakwambia afisa mdhamini wangu, mimi najua mwenye pepo kama alivyosema mkuu wa mkoa, lakini sijui kama inaitwa Jufe, na nilipoangalia nikasema wana TV pia, basi mbona hawako vibaya, wako vizuri. Hongereni sana. Pili kabisa, bila kupoteza muda, na leo siku yetu ndogo sana ya Ijumaa. Baada ya pongezi hizo, kwanza niwashukuru sana kwa kunichagua mimi kuwa mgeni rasmi, na namwambia radhi sana yule ambaye mgeni rasmi wa mwanzo alikuwa awe, kutokana na dharura iliyotokezea na sote tunaijua kifo kilichotokezea juzi cha katibu mkuu wake wa Wizara ya Biashara, Tamaduni, Wizara ya Biashara samahani. Kwa hiyo mimi leo nimefurahi sana, kama alivyosema mkuu wa mkoa, mnapiga jiwe moja, jiwe moja ndege wawili. Kama mgeni rasmi nitayapokea na pia kama naibu waziri nitayasimamia. Sambamba na hilo, nataka pia niwapongezeni viongozi wa Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo Pemba kwa kusimamia vyema kazi za wasanii kama ilivyoelekezwa katika ibara ya 161A Ilani ya Uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2015-2020 na kuhakikisha mnawasimamia vyema wasanii wetu wa kisiwa cha Pemba kuleta mabadiliko ya kweli ya kifikra, kimtazamo katika ubunifu wa kazi zao za sanaa zenye ubora. Serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo inayo dhamira ya dhati ya kuhakikisha uchumi wa kati wa viwanda unawafikia wasanii wetu. Hivyo hatuna budi kila mmoja wetu kuona umuhimu wa kuchangia maendeleo ya wasanii wetu ili waweze kuzalisha uzalishaji, waongozaji na waandishi bora wa filamu kisiwani Pemba, ili kukuza kipato cha wasanii na pato la taifa kwa ujumla. Ndugu waalikwa, nataka ieleweke kuwa zamani kazi za sanaa zilikuwa zikifanywa kama sehemu ya maisha ya wanajamii na wala haikutulia maanani sana. Hivyo kazi nyingi za wasanii ziliishia mikononi mwa walanguzi, ambapo wafaidikaji walikuwa wachache. Mtazamo huu sana umeweza kuleta taswira nyingine tofauti na zamani, kwani sasa sanaa imekuwa ni sehemu ya uchumi ambayo huzalisha ajira nyingi kwa vijana. Hivyo kuna kila sababu ya kuwaunga mkono ili waweze kuboresha kazi zao na kuzalisha ajira kwa wingi. Ndugu waalikwa, natoa wito kwa wizara na wadau mbalimbali na maendeleo kuangalia wasanii wetu kwa jicho la huruma, kwani kuzalisha filamu inachukua muda mwingi na inagharimu pesa nyingi. Ipo haja kuwajengea uwezo wa namna ya kuwapa mbinu bora za uwezeshaji ujasiriamali na biashara kupitia sanaa wanazozalisha ili waweze kupenya katika soko la filamu. Ndugu wasanii, natoa wito kwenu nyinyi sasa kutumia ushawishi wa sanaa kwa kuwa walimu na kufundisha jamii maadili kwa vielelezo na mifano juu ya mambo maovu ambayo jamii haipaswi kuyafuata kwa kuwa ni kinyume cha maadili ya jamii ya Wazanzibari. Naamini mnaweza kutumia na kubuni sanaa za mitindo ya aina mbalimbali kama vile nyimbo, ngoma, mashairi kwa lugha ya kawaida yenye ufasaha ambayo inaeleweka kwa wananchi wa kawaida. Nyinyi ni sehemu ya jamii yetu, mnaishi katika jamii na mnaelewa nini kinafaa kwa wanajamii wenzenu. Ndugu wasanii, pia natumia fursa hii kuwatahadharisha nyinyi wasanii kuepuka kushiriki kwa njia moja ama nyingine katika mwelekeo ambao wenye nia ya uvunjifu wa amani ama kubuni sanaa zenye mwelekeo wa kukashifu jamii au serikali, na badala yake mjikite kubuni sanaa yenye maudhui mema yanayowahusu wananchi katika kupiga vita umaskini, ujinga, maradhi na Malengo yetu. Nawaombeni mdumishe mshikamano ndani ya makundi yenu na epukeni migogoro isiyo lazima, hasa migongano ya maslahi. Na hii kwa kawaida hutokea pale ambapo kiongozi mwenye dhamana anapofanya maamuzi na kutumia nafasi yake kwa maslahi yake binafsi au ndugu, jamaa ama rafiki. Jambo hili lina athari kubwa kwa maendeleo ya shughuli zetu na tasnia ya sanaa na linaweza kusababisha kutofikia malengo ya matarajio yaliyokusudiwa na taifa. Ndugu wasanii, wizara inaamini kwamba uandaaji wa filamu katika nyanja mbalimbali za sanaa ndiyo njia pekee itakayowasaidia nyinyi wasanii kuongeza uwezo uliokusudiwa na kupitia uwanja mpana wa sanaa, na matarajio yenu yanaweza kufikia kwa kiwango kikubwa pale penye wasanii wenyewe mtakapojikubalisha kuitumia sanaa yenyewe ipasavyo. Ni lengo la wizara kuona kuwa inaendelea kuwaunga mkono wasanii wake na kuwawezesha kutumia muda na vipaji vyao katika kuzalisha kazi zinazokubalika na zenye mvuto katika jamii na soko. Ndugu wasanii, nawapongezeni sana kwa mashirikiano yenu mlionayo na ndugu zetu wa Tanzania Bara, kwani nyinyi wenyewe mmeonyesha katika filamu yenu jinsi gani mlivyoshirikiana nao, filamu zenu mbalimbali ambazo mmenitajia hapa. Lakini vile vile msichoke na isiishie hapa, wasiwe wa bara tu. Siku ikitokezea nafasi, fikeni mpaka Kenya, fikeni mpaka Uganda, wote hawa wanaongea Kiswahili na wote huko kuna wasanii wazuri. Kwa hivyo lazima mdumishe ushirikiano huu na urafiki wenu huu udumu. Mwisho kabisa, kabla sijamalizia hotuba yangu hii, nilisikia changamoto za wasanii. Napenda niahidi kwamba hapa mbele yenu, hata kama tutashindwa kuzitatua zile zote, basi alau jambo lile la kamera tuweze kulitatua tukawapatia wasanii wetu. Hili nakuahidini kwamba nitalisimamia na nitawaambia watendaji wangu Wizara ya Vijana kazi yenu ile mnayoifanya, kwa sababu sisi tunapenda wale ambao wanajishughulisha, wanajituma, wale ndio wa kusaidiwa na sio mtu amekaa amefunga mikono anasubiri serikali ije imsaidie. Nikupongezeni sana ndugu zangu wa Jufe. Mwisho namalizia hotuba yangu hii kwa kuwashukuru waandaaji wa uzinduzi huu na kwenu nyinyi waalikwa mbalimbali kuja kushirikiana nasi na kutuunga mkono katika uzinduzi huu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awape moyo huo huo na mtuunge mkono kwa mengine zaidi, na kwa upande wa wasanii wetu Allah awabariki kazi za mikono yao na vile vile awapatie tija. Baada ya kusema hayo, sasa natamka rasmi kuwa albamu iliyopewa jina la Ukhty Warda nimeizindua rasmi leo tarehe 3